Tunaita mvua kutoka mbinguni ikapite na kumiminia provinsi zote, taifa lote na kaunti zote za Kenya. Mungu ametupa mamlaka, tunaita mvua zilizoko misitu ya Amazoni na misitu ya Kongo, tunaita mvua kwa imani, inakwenda sehemu ambayo inatakiwa. Imefikia hatua wala mahali pengine siombi, nikikanyaga tu eneo au nikisema kitu chochote kinatokea hapo hapo. Sisi wanaume tu tunataka maji, lakini wakina mama wanataka maji mara 10 zaidi ya kwetu, katika masuala ya usafi, katika mambo ya watoto na kila kitu. Kwa hiyo ukisikia sehemu miaka 4 hakuna maji, kwanza kumbuka kina mama na hao wametuzaa sisi. Kwa hiyo napata mzigo sana kuliko. Tulipofika Sao Paulo, Brazil, kulikuwa kuna ukame, mahoteli yote yamefungwa, mabwawa yote yamekauka. Wakataka kunipa helikopta niombee juu, lakini nikasema hapana, mimi naomba tu mnipe ramani. Baada ya kuomba dakika 2 tu, mimi nilikwenda moja kwa moja uwanja wa ndege wa Sao Paulo kwenda Dubai. Ni masaa kama 13, 14. Nilipofika Dubai hotelini kwangu, nafungulia WhatsApp, mvua ilinyesha nyingi, ikakata madaraja makubwa, na wakaniambia, askofu, hatujatoka humu tangu uombe. Hiyo ilinifanya niweze kuona ni sehemu ambayo Mungu alijibu pale pale. Sehemu nyingine ambayo nimekutana tena ni India. Kulikuwa kuna joto kali sana, linaua watu, walikufa watu 3,500 mpaka nafika. Lakini katika muda wa masaa 24 joto lilishuka mpaka nyuzi joto kutoka 52 mpaka 19. Lakini nimekwenda Ruaha, badala ya kuomba kesho usiku mvua ilinyesha mpaka asubuhi, tukawa tunatafuta na dua ya kuzuia mvua, maana sasa mvua imenyesha hainatuzuia hata sisi kutoka. Sasa kwa wenzetu Kenya miaka 4, ina maana mito imekauka, tunahitaji mvua nyingi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Wakenya kwamba wajiandae kupokea mvua nyingi katika muda mchache. Tupande miti, tushirikishe jamii, pande miti na tubadilishe hata na matumizi. Kwa mfano tutafute vyanzo vingine vya nishati badala ya kutegemea kukata miti kwa ajili ya mikaa. Tuangalie njia nyingine mbadala ambayo inaweza kusaidia, kwa sababu baada yetu sisi kuna kizazi kingine kinakuja na kingine. Tuwatengenezee mazingira rafiki watoto wetu na wajukuu wanapokuja katika dunia hii. Mungu anasikia, hasikii kelele, anasikia neno lake. Ukimwambia neno, unamfanya ahusike na hilo eneo. Kwa hiyo ndio njia pekee inayoitumia katika kuomba. Tunamimina mvua kutoka mbinguni ikapenye katika kila province na kila county za Kenya. Tunaondoa ukame kuanzia leo. Nchi ya Kenya itakuwa greenish kama ramani inavyoonekana.